Kichwa ni baada ya kwenda nyumbani kwa Maji Matitu na kuzikosa zile almasi ambazo walizipiga dili wakiwa wote pamoja. Alikuwa anaweka kwamba lazima tu zitakuwa zimo ndani ya mjengo wa Maji Matitu bila kujua kama mwenzake alikuwa amesha Karo aliuliza. Wewe wa nyumbani kabisa. Na ndio maana waga tunakuwekea dau kwa kila kazi ambayo wewe unakuwa unaifanya nje ya ofisi. Ndio maana ya swali langu. Karo alikuwa akizungumza kwa kujiamini sana na kiburi licha ya kuwa alikuwa akizungumza na bosi wake. Katika idadi ya viboksi utakavyosafirisha basi kiboksi kimoja kitakuwa halali yako kabisa kama utaweza kufikisha mzigo salama. Location Kisiwani. Time this morning. Deal done. Huku akichukua kikombe cha chai cha bosi wake na kunywa funda moja na ukirudisha mezani, kisha akasimama macho yakiwa kwa usoni mwa Profesa Maji Matitu. Karo alionekanika kuondoka kwenye ile eneo huku bosi wake akisimama na kwenda upande wa pili wa nyumba na kutoa amri ya walinzi wake wamwandalie gari bibie Karo aliyekuwa yuko kikazi zaidi siku hiyo. Alikuwa amevaa suti kali na sketi yake nyeusi fupi yenye mpasuo wa kichokozi hivi ambao ulikuwa kwa nyuma, huku akiwa amevaa viatu vilivyokuwa vimechongoka kisawasawa mguuni mwake, alafu vilikuwa ni virefu haswa. Alipiga hatua za malingo na viatu vikiacha vikelele vilikuwa vinatokana na ule mguso wa visigino na marumaru pale nje. Wakati Karo akiwa anatembea kurudi mbele ya nyumba, alionekana Mrs. Majimatitu akimchungulia dirishani huku akiwa kama hamuelewi mume wake hivi. Ana biashara gani na wale watu wanaokuwa wanaingia kila siku nyumbani kwao bila kuelewa kinachofanyika? Mwanamke alifika mbele ya nyumba na gari aina ya Mercedes Benz yenye rangi nyeusi ilikuja kusimama mbele yake, kisha akafunguliwa mlango na mlinzi mmoja aliyekuwa naye amevalia suti nyeusi iliyokuwa ikiwaka baraa. Karo hakutaka kuchelewesha muda, alitazama kushoto kisha kulia na kuingia ndani ya gari. Mlango ukafungwa. Lakini alipoingia tu ndani akakutana na walinzi wawili wakiwa wametulia tu na kumweka mtu kati na mbele akiwemo dereva. Tunaweza kuondoka, Karo alizungumza huku akiwa anapokea silaha kutoka kwa mlinzi mmojawapo aliyekuwa amekaa kulia kwake. Alitazama zile silaha mbili aina ya shotgun kisha akazikagua kama zina silaha za risasi za kutosha, alafu akachomeka kwenye siti moja ya dereva kwa nyuma na ile siti nyingine ya mbele yake upande wa kulia kwa nyuma na kwenyewe, na huku gari ikiwa inatoka nje ya nyumba ya Profesa Maji Matitu. Ile gari ilitembea kwa muda dakika 15 kisha ikasimama mahali ambapo wale walinzi wawili wakashuka na kumwacha Karo na yule dereva, kisha gari kaondoka zake. Na wale walinzi walikuwa wameshuka kwenye ile gari wakaingia kwenye gari nyingine, lakini wakiwa wamebeba mabegi na kuondoka nayo upande mwingine. Karo alibaki akitazama tu lile gari la wenzake lililokuwa linakwenda upande wa pili tofauti na wanakoelekea wao. Alimtazama yule dereva wake huku akiwa kama anahisi kitu kwenye ile safari yao. Kata kushoto, alisikika Karo akimweleza yule dereva. Pale pale dereva alikata kushoto kule alikoelekezwa na Karo, na gari ikawa imeanza kuchanja mbuga kwenye barabara moja ya vumbi mpaka dereva akabaki kushangaa. Hakuwa na jinsi zaidi tu ya kufuata amri ya yule mtu, kwa sababu hata yeye anafahamu fika kwamba Karo kama akiamua kuchukia basi waga waga hapatoshi eti. Yaani gari hatimaye ikawa imeanza kutoka jijini na kwenda nje ya mji, na huku kila mmoja akiwa anatizama kila upande kuona kama kuna watu walikuwa wanafuatilia au la. Lakini walipotazama kwa umakini sana wakaja kugundua kwamba hakuna aliyekuwa anafuatilia, cha zaidi tu ni kwamba wakawa wanaona vumbi likiwa linashangilia tu kwa jinsi gari yao ilivyokuwa inachapwa gia kwa kasi ya ajabu. Baada ya nusu saa ilionekana gari ile ambayo alikuwa amepanda Karo ikifunga breki mbele ya gari ya wale walinzi waliokuwa wamehama kwenye ile gari. Dereva alibaki katulia tu akiwa anamtazama Karo aliyekuwa amekaa siti ya nyuma akijaribu kuzikoki bastola zake na kuchimbia kwenye kiuno, na kisha akafungua mlango na kwenda hadi mbele ya gari la wale walinzi. Alionekana Karo kutoa ishara kwa wale walinzi waliokuwa bado wamo ndani ya gari, kisha wao wakashuka huku wakiwa wako makini kweli kweli. Mko sawa? Karo aliuliza. Ndio mkuu. Okay, tangulieni. Wale walinzi walianza kutangulia kuingia kwenye godown la Profesa Majimatitu huku wakiwa wanajiamini kupita maelezo. Waliingia moja kwa moja hadi ndani na huko nje wakiwa wamemwacha yule dereva sambamba na walinzi waliokuwa wanalinda lile godown siku zote. Walikwenda hadi kwenye chumba kimoja kilichokuwa kina mlango wa kufunguliwa na password, kisha Karo akaenda kusimama mbele yake na kutazama kwa muda, kisha akatabasamu na kuanza kuandika namba ambazo ndizo zilikuwa ni password. Baada ya kumaliza, mwanamke aliruhusu mlango ufunguke na wenyewe ukatika kabisa na ukafunguka, kisha wakazama wale walinzi na kuingia ndani. Walikwenda moja kwa moja hadi kwenye kabati moja ambalo lenyewe lilikuwa ni na drawer nyingi tu kuanzia juu mpaka chini, na ndipo Karo aliposimama na kuanza kutazama namba zile za drawer ambazo zilikuwa ziko mara pale. Mwanamke haraka haraka akaanza kuweka kiganja cha mkono wake wa kulia kwenye kioo maalum kabisa, kisha drawer ya mbele kabisa ikafunguka. Aliona viboksi vingi vikiwa vipo kwenye ile drawer, na ndipo alipochukua kimoja na kufungua. Pale pale macho yalimtoka baada ya kugundua kwamba ni almasi, maana hakujua ni mzigo gani, na ikumbuke kwamba aliambiwa kwamba atachukua kiboksi kimoja. Aliwatazama wale walinzi wawili aliokuwa ameingia nao, kisha akachukua vipande kadhaa na kuwakabidhi kila mmoja. Fungeni midomo yenu, Karo aliongea huku akiweka kile kiboksi pembeni, kisha akawataka wamletee begi moja kubwa jeusi ambalo liko pembeni yao. Haraka jamaa wakafanya kama alivyokuwa ameagizwa na Karo, na ndipo Karo akaanza kuonekanika akivikusanya vile viboksi na kuviweka kwenye begi. Lakini alipoweka nusu akasita na kuwatazama wale jamaa kwa umakini, na ndipo alipowaagiza kwamba walete mabegi mengine mawili. Walipoleta alichukua viboksi vyote vilivyokuwa vimesalia kwenye ile drawer na kuviweka kwenye boksi moja, kisha akawatazama wale walinzi na kufunga drawer. Beba hili, Alimpatia mlinzi mmoja begi ambalo lilikuwa halina kitu kabisa. Kwa nini? Na maana yangu. Huku akimtazama na sura akiwa ameikunja. Jamaa akaona isiwe shida bana. Akalichukua na kulivaa mgongoni kisha na hujamuona unyama wake. Sasa twende tukaone unyama wake huyu mwanamke, ila ukumbuke kwamba hapa tumekurudisha miaka nyuma kabisa ili tupate kujua yule Maiko tuliyemuona pale mwanzoni wao. Wakati Karo akiwa anaendelea kutunga sheria, aliweza kuliona gari lake likisimamishwa na wale jamaa waliokuwa wamefunga barabara. Hapo ndipo mlipokosea, Karo alijisemea huku akianza kushuka kutoka kwenye ule mlima akiambamba na msitu. Jamaa wakasimamisha lile gari na kuanza kuzungumza na dereva huku akionekanika kuzunguka tu na kulikagua kwa kina zaidi. Pale pale mwanadada hakutaka hata kusubiri, akaanza kuwatandika risasi za kichwa jamaa waliokuwa wamesimama kiasarasara tu barabarani. Jamaa si ndo akashtuka kwamba kuna mtego ulikuwa umewekewa pale na mwanadada, lakini walikuwa wameshachelewa aisee, maana waliuawa kama kuku waliokuwa wanaugua ule ugonjwa wa malaria ule. Jadi Karo aliendelea kugawa zawadi ya risasi za kichwa tu mpaka jamaa akili zilipokuwa zimewasogea na kuondoka kwenye usawa lile gari na kukimbilia magari yao, kisha wakatulia na kutunga sheria. Rudisha gari nyuma.
Alisikia Karo akiwa anamueleza dereva wake kutumia wireless communication. Sawa. Kisha dereva akaanza kuipiga reverse gari kwa kasi kweli kweli. Jamaa walipoona hivyo si wakaanza kuishambulia ile gari kwa risasi, lakini kwa bahati nzuri ilikuwa haipitishi risasi kwa ndani. Simama hapo hapo. Karo alitoa amri kwa dereva wa gari na ikasimama. Jamaa wakawa wanaendelea kuishambulia tu ile gari bila kujua kwamba mwanamke alikuwa anawategea mtego tu ili wajitokeze walikuwa wamejificha. Ili wanajitokeza tu basi wakawa wanatandikwa risasi za vichwa tu yani. Alikuwa anaga sehemu nyingine ya kutandika risasi huyu mwanamke, yani yeye alikuwa anapiga kichwani tu na alikuwa anashabaha usiombe. Alikuwa ni mnyama hatari kabisa na hata huruma hanaga huyo hata kidogo. Yani kwa jinsi alivyokuwa akiwasulubu wale jamaa waliokuwa wanataka kuwapora zile almasi. Alipoona jamaa ameregeza kamba akajiachia akiwa hewani tu kwa akiwa anaendelea kumwagia tu njugu zilizokuwa zinakwenda kuwavuruga wale jamaa waliokuwa wamejificha kwenye yale magari. Mwanamke huyo akatua katikati ya barabara. Sasa kivumbi kilichokuwa kinamwagika hapo, kila mtu akawa hana hamu kabisa ya kumjua mwanamke, maana alikuwa hatulii kabisa sehemu moja. Alikuwa akienda huku mara aende kule muda wote huo, yani alikuwa akiendelea tu kuzirusha risasi zinaendelea kuwatoa uhai wale tu maadui zao. Mara jamaa wakashtukia kwamba kuna kishindo juu ya gari ile, wanakuja kushtuka bwana kutazama, mara akaona mwanamke akiwa anajigeuza hewani huku akitua mbele yao. Hata kabla hawajakaa sawa akafyatua mateke aliyowafanya jamaa waende chini. Hata kabla hajanyanyuka wakawa wameshamalizwa kwa risasi za vichwa. Hanaga sehemu nyingine pa kupiga huyu mwanamke nimemwambia, Yaani zaidi ya kichwani tu. Yaani alikuwa anamaanisha kwamba kuua tu na sio kujeruhi, na ndio maana mara nyingine alikuwa hataki kushika silaha, na kama siku hiyo akiambiwa kwamba ashike silaha maana yake ni kwamba kuua basi ni lazima. Alimkamata jamaa mmoja aliyekuwa ameamua kutupa silaha yake chini kuashiria kwamba alikuwa amejisalimisha na hataki mapigano. Mmetumwa na nani? Huku akiwa anamtazama usoni na sura yake akiwa amekunja kibindobindu. Nitakwambia. Ndio nataka uniambie. Tafadhali naomba usiniue, sawa? Akiwa anamwachia Senzo, ila nakuomba tu usiniue. Baada idea. Kalo alizungumza huku akimwacha yule jamaa na kumpa mgongo. Jamaa akajua samesamewa na kujikuta akitaka kuingia kwenye gari, lakini akasikia sauti ya Karo ikiwa inamsemesha. Ila jamaa ikambidi asite kufungua mlango na kumtazama Karo. Umefanya makosa makubwa sana kwa upande wake. Kisha pale pale mwanamke akajigeuza na kwenda hewani kumtandika teke la shingo, na ile kabla hajatua chini alijikuta kidakwa na teke la kifua ambalo lilimsukuma hadi kwenye mlango wa gari. Mwanaume hata kabla hajatua chini akajikuta akipokea risasi za kichwa kama mbili hivi zilizomfumua ubongo na kwenda kusalimia kuzimu. Taratibu Karo alimtazama yule jamaa kisha akamtemea mate na kuitazama silaha yake iliyokuwa inamalizia kutoa moshi kuashiria kwamba sekeseke lilikuwa kubwa katika maeneo yale. Lete gari, Karo aliongea huku akimpa ishara yule dereva wake. Taratibu gari ikaanza kusogezwa na Karo akawa anaingia kwenye gari zilizokuwa barabarani na kuzisogeza pembeni ili kusudi gari yao ipate kupita. Baada ya muda wakafanikiwa kupita na kuendelea na safari yao kwenda walikokuwa wanatakiwa kwenda. Kila kitu mpaka sasa kiko sawa, japo tulikutana na kipingamizi.
Fuate anakokwenda Simon. Mwanadada akanyanyuka huku akiacha ile glasi yake mezani na kumfuata Simon aliyekuwa anaelekea kwenye vyumba, na huku nyuma wale walinzi wakionekana kwenda kujificha kila mmoja kwenye chemba yake, na huku wakiwa wamechoma basara zao tayari kwa lolote. Kumbe Simon alimtoa Lecho makusudi kabisa tu hata mchezo utakapokuwa unachezwa asiweze kuona. Huko nje baharini ilionekanika ile boti kutia nanga kwenye fukwe za kile kisiwa, na mtu wa kwanza kushuka alikuwa si mwingine bali ni mwanadada Caro, huku akiwa amebeba begi moja na jingine akiwa amembebesha dereva wake. Ikumbukwe ya mabegi mawili yalikuwa ndio yenye almasi, na yale mengine mawili ambayo hayakuwa na kitu yalikuwa yamebebeshwa walinzi wengine wawili ambao na wao walikuwa wakiwafuata kwa nyuma. Huko nyuma kwenye boti unaambiwa kwamba walikuwa wamebaki walinzi kama wote, na huku nchi kavu pia Caro alikuwa amezungukwa na walinzi takriban 8, na wote walikuwa na sura ya mbuzi bara. Caro alisimama na kuwatizama watu wake kisha akatoa ishara, na pale pale wote wakajigawa na kila mmoja akaenda mara pake, na kubaki watu wanne tu ambao wote walikuwa na mabegi. Tunahitaji kuwa makini zaidi ya umakini wenyewe, Caro alizungumza. Sawa mkuu, wote waliitikia. Kisha wakaonekana wote wakiwa wanaenda kwenye ile nyumba ambayo ndipo tulipokuwa tumeona kina Simon wakiwa wanaingia. Caro alipofika mlangoni akatulia na kutazama yale mazingira kwa umakini, kisha akawaambia wenzake kwamba watangulie ndani, yeye akarudi nyuma na kuanza kutazama kwa umakini kila kona, kana kwamba vile kuna kitu alikuwa ameshakishtukia. Sasa balaa linataka kuwaka moto, na ikumbuke kwamba Caro na Lecho ni mtu na dada yake kabisa, na kila mmoja hajui kazi anayokuwa anaifanya mwenzake. Vipi kama Caro akimuona Lecho yupo sambamba na kina Simon, na vipi kuhusu Lecho akimuona dada yake akiwa anapiga mishe kama hizi? Lecho alikuwa anajua kwamba dada yake alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya Profesa Majimaritu, lakini alikuwa hajui kama uwaga anafanya kazi hizi za mission za kinyama kweli kweli. Na vipi kama akigundua kwamba itakuwaje ama itatokea nini? Hebu tutulie tu tuendelee kushuhudia huu mziki hatari kweli kweli wa ndugu wawili ambao leo wanaweza kwenda kukutana. Lecho alikagua kila kona ile nyumba huku akiwa amegundua kwamba kuna watu wamejificha ndani ya ile nyumba, na pale pale akashika sikio lake na kuzungumza. Upande wenu wa kushoto kuna mtu mmoja amejificha na ana silaha, na mwingine yupo upande wa kulia pia naye pia ana silaha. Kisha akarudi tena mlangoni na kusimama huku akiwa anatizama nje. Ilionekanika boti nyingine ndogo ya wazi ikija kupaki upande wa fuko wa pili, huku akiwa anashuka wazungu wawili, mmoja wa kike na mwingine wa kiume. Wale wazungu walishuka kisha wakaanza kupiga hatua kwenda alikokuwa amesimama Recho, na walipofika tu walisalimiana naye kisha wakamfungulia mabriefcase zao zilizokuwa zimejaa pesa tupu za Kimarekani. Sorry for coming late, alisikika yule mzungu wa kike huku akiwa anafunika michuzi aliyokuwa ameishika. Don't worry cause I'm here for you. Huku akiwa anawapisha wapite watangulie kuingia ndani. Mwanamke akatazama kila kona na akaona walinzi waliokuwa wamekuja na Simon wakiwa wanaangushwa nje kimya kimya, kwamba tayari walikuwa wameshauawa. Na ndipo naye akatabasamu na kuingia ndani huku akiwa na begi lake mgongoni. Alipoingia hadi ndani akaenda kusimama kwa wale walinzi ambao walikuwa wameshatoa mabegi yao mezani huku wakimtazama Caro. Lakini Caro hata kabla hajafanya chochote akajikuta anaiona ile glasi ya mvinyo ambayo ilikuwa ikitumika na Lecho, na ndipo alipoikamata na kuinusa. Taratibu akakunja sura na kuonekana kama akifikiria kitu vile kichwani mwake, akawa anakumbuka kwamba ile harufu aliyokuwa anaisikia kwenye ile glasi sio ngeni kabisa, waga anaisikia kila mara nyumbani kwao. Taratibu Caro alimsogelea mlinzi aliyekuwa karibu yake na kumnong'oneza sikioni. Nahisi harufu ambayo sio ngeni kabisa puani mwangu. Hebu nenda katafute kila kona ya nyumba kisha niletee mwenye hii harufu hapa. Huku akimtupia ile glasi na yeye ainuse apate kujua hiyo harufu aliyokuwa anaambiwa. Caro alitoa lile begi lake na kulichanganya na yale mabegi matatu yaliyokuwa yamewekwa pale mezani, kisha akabaki kutazama na wale wazungu. Haikufahamika kwa nini aliamua kufanya vile, lakini akamnyoshea mkono wa kulia mlinzi aliyekuwa pembeni yake, kisha naye akatoa kile kiboksi kimoja alichopewa kule godown na kumpatia Caro. Caro alikitazama kisha akafungua na kuwaonesha wale wazungu waliojikuta wakiwa wanatoa macho baada ya kuziona zile almasi. This is a sample, but all diamonds are here. Huku akiwa anashika yale mabegi yaliyokuwa mezani, akimaanisha kwamba hii ni sample lakini almasi zote ziko hapa. Okay, it's very wonderful. Mzungu akisema, ajabu sana. Yule mzungu wa kiume alizungumza huku akiwa anazitazama na kuzirudisha kwenye kile kiboksi. So, Caro aliuliza, let's make a business. Mzungu alijibu huku akichukua briefcase zote mbili na kumkabidhi Caro. Kosa mmefanya.
Karo alijisemea kimoyomoyo huku akiwa anapokea zile pesa. Aliwakabidhi walinzi wake kisha akakamata begi moja lililokuwa na almasi na kulifungua huku akiwaonesha wale wazungu. Wazungu walitazama lile begi kwa umakini kisha wakatikisa kichwa kuashiria kwamba wamekubali mzigo. But first give me that sample. Akimaanisha kwamba ila ngoja kwanza nipe kwanza hiyo sample. Karo aliongea huku akimalizia kulifunga lile begi na kuliacha pale pale mezani. Okay, take it. Huku akiwa anamkabidhi kile kiboksi. Mwanadada alipokea na kumkabidhi mlinzi wake na kuyachukua mabegi mawili yaliyokuwa mezani na kuwarushia wale wazungu, kisha akachukua mabegi mengine mawili na moja akalivaa mgongoni na jingine akamtupia dereva wake. Wale wazungu walivyoyadaka wakagundua kwamba ni mazito, basi moja kwa moja waliyavaa na kila mmoja akivaa la kwake. Deal done. Karo alizungumza. Yeah, thank you and we shall meet later if God wish. Oh, no more words here. We need action. Go, time is over. Akimaanisha Karo hakuna kuleta maneno zaidi hapa. Tunahitaji vitendo. Muda umeisha, ondokeni. Karo alizungumza huku akiwapa ishara kwamba wale wazungu waondoke. Ila hata kabla wazungu hawajaondoka, mara yule mlinzi aliyekuwa ameagizwa kwenda kuchunguza ule mjengo akawa anarudi kwa kasi huku akiwa anawapa tahadhari wenzake ya kwamba kuna watu wanakuja kuvamia. Hey, give me the gun. Mzungu wa kiume alimueleza yule wa kike huku wakiwa wanakimbia kwenda nje. Huku ndani sasa kasheshe likawa kwa Karo na watu wake, maana walishaanza kusikia risasi zikilia huko ndani, na ilikuwa sio mwingine bali alikuwa ni kijana Simon alianza kuwashambulia kina Karo. Yaani kila mtu sasa ikabidi akamate silaha yake, maana hakukuwa na amani tena mahala pale, na kila mtu sasa alitaka kuokoa nafsi yake. Kumbe zamani Simon alikuwa ameshatokea dirishani na kwenda kuwatega wale wazungu waliokuwa wanatoka, huku wakiwa wanawashambulia walinzi wengine wa Senzo waliokuwa wamevamia ile biashara. Moto uliwashwa huko nje na muda wote wa Karo aliwatuliza watu wake wasifanye chochote kile mpaka atakapokuwa amewaeleza wafanye. Mwanaume alizidi kupambana na wale wazungu, kwa kweli walikuwa wako vizuri kweli kweli, maana walikuwa wakiwaangusha wale walinzi wa Senzo. Lakini wanakuambia Waswahili ya kwamba mbio sakafuni huishia ukingoni. Wazungu hawakufika mbali baada ya kupambana na wazee wa roho mbaya, ama mimi napendaga kuwaita kwamba wazee wa kamati ya roho mbaya. Si wengine bali ni Juma na Clementi. Walifanikiwa kuwatandika wale wazungu risasi na kuchukua wale mabegi na kusimama huku wakiwa wanamtizama Simon aliyekuwa anakuja mbele yao. Kazi imeisha. Simon alizungumza akiwa anatazama kina Juma. Hapana bado, leo mpaka tumalize yule malkia wa maji matitu yule. Juma alizungumza kwa hasira huku akiwa anataka kwenda ndani. Achana naye kwa sababu tulichokijia hapa tushakipata, haina haja ya kwenda kupambana naye. Sio kawaida kama unavyomfikiria kaka. Simon alizungumza huku akiwa anamzuia Juma. Siwezi kumwacha mzima leo, yani ndio siku yake kabisa ya kufa. Tuachane naye. Clement alimueleza Juma na kumfanya kidogo atulie na kubaki akiwa anamtizama usoni. Niacheni mimi, najua kitu ambacho nitamfanya tu, lakini sio kumuua. Simon alizungumza huku akiwa ilivyokuwa inazidi kutokomea kwenye Kwenye mawimbi ya bahari. Mara akashtuliwa na milio kadhaa ya risasi iliyokuwa imetokea msituni, na ndipo aliposhtuka na kuanza kukimbia kwenda mahali ambako milio ilikuwa ikitokea. Mwanadada alikimbia mbio mbio tu na kwenda msituni, lakini kabla hajafika mbali alimuona Simon akiwa anamburuta Karo aliyekuwa ametapakaa damu mguuni, huku akiwa ametandikwa kisago kikali kweli kweli. Na huyo alikuwa Karo, lakini sasa Simon mwenyewe alikuwa ana jeraha la risasi begani lililokuwa linamfanya avuje damu akiwa ametapakaa kwenye nguo zake. Rachel alibaki kushika kichwa kwa jinsi wale watu walivyokuwa wamechafuka damu, na alikuwa bado hajamjua dada yake kwa sababu alikuwa hatamaniki kabisa usoni kwa jinsi alivyokuwa amevilia damu. Tangulia kwenye helikopta. Mwambie kwamba awashe kabisa injini na kuja na huyu malaya hapa. Simon aliongea huku akiwa anamtizama Rachel. Rachel hata hakutaka kabisa kusubiri, alikimbilia mahali walipokuwa wameficha helikopta na kumkuta rubani akiwa anawasubiria. Washa injini, Rachel alizungumza huku akiwa anaingia ndani. Rubani hakutaka kusubiri, alifanya kama alivyokuwa ameagizwa na Rachel, na kweli injini ikaanza kuunguruma, na huko nje alionekana Simon akiwa anamsogeza Karo ili apande naye, lakini alishindwa kwa sababu ya ile risasi alikuwa amepigwa begani. Rachel ilimbidi akamsaidie. Ilibidi amsaidie kumkamata Karo, na ndipo alipogundua kwamba yule alikuwa ni dada yake. Na alipotaka kuanza kupayuka pale pale Karo akawahi na kumshika mkono. Pale pale Karo akawahi kumshika mkono na kumbana ukijifanya kumwangukia shingoni, kumbe alikuwa anamueleza kitu. Usithubutu kusema au kuonyesha dalili zote kama mimi ndugu yako. Ukifanya tu hivyo basi jua kwamba uhai wako utakuwa matatani. Tulia kama hujaona kitu, sawa dadake? Karo aliongea kwa sauti ya chini sana ambayo iliweza kusikika na Rachel mwenyewe. Hakuwa na jinsi Rachel zaidi ya kuitikia kwa kichwa tu akiwa anamvuta dada yake mpaka alipofanikiwa kumuingiza ndani ya helikopta. Lakini pale pale Rachel akawa amebadilika na kumtazama Simon kwa jicho la hasira, lakini alishindwa nini cha kufanya. Simon aliingia naye ndani ya helikopta na kwenda kukaa mbele, kisha akampatia ishara yule rubani kwamba wanaweza kuondoka. Helikopta kweli ikaanza kupaa na kwenda hewani ili kusudi warudi jijini.
Ukweli ndio huu hapa mezani. Hatuna ukweli mwingine. Clement alijibu. Mmetuchezea mchezo nyie, sio bure nyie. Huku Simon akiwa anakaa kwenye kiti, we nawe unachafua vitu vyangu tu hapa. Unajua thamani yake? Eh? Wewe naye mbuzi tu wewe. Tena usitaki kabisa kunivuruga, maana nitakubarikia sasa hivi. Simon naye alichukia na kutoa sira yake. Haitaki tufike huko. Hebu tulizeni mizuka chini na tujadiliane kwamba tunafanyaje hapa. Juma aliwatuliza wenzao. Kila siku tujadiliane juu ya mtu mmoja tu. Tulishajadili sana vya kutosha, kwa sasa hatuhitaji mjadala tena. Senzo aliongea kwa hasira akishusha silaha yake na kukaa chini. Sasa kukawa kimya kabisa na kila mmoja akabaki kumtazama mwenzake na hakuna hata mmoja aliyekuwa anajua mwenzake alikuwa anafikiria jambo gani kwa wakati ule. Nyumbani kwa Profesa Majimoto alionekana wale walinzi waliokuwa wametangulia na mali wakiwa wako mbele ya bosi wao, huku mali zote zikiwa ziko mezani. Aremasi sambamba na zile pesa, lakini alionekana kama Majimatitu akiwa hana furaha na akiwa anawatizama wale walinzi tu waliokuwa wamekuja na zile mali. Ilikuwaje mkamwacha kwenye uwanja wa mapambano? Yeye mwenyewe bwana alikataa. Alikataa kuondoka na sina, alisisitiza kwamba tuondoke tu na mali yeye atapambana nao. Wapuzi watupu mlikutana. Yaani bora mngebaki nyie alafu yeye aje hapa na hizi mali. Hivi mnajua thamani ya yule mtu mmoja? Eh? Mnajua nilitumia pesa kiasi gani kuweza kumtengeneza yule mtu? Sasa endapo kama atapoteza maisha, basi mjue kwamba mnahitajika kufa watu kama nyie 10 ili kulipa thamani yake mmoja. Majimatitu alikuwa ameshavurugwa kweli kweli. Yaani unaambiwa thamani ya Karo ni sawa sawa kabisa na wale walinzi wa kiume 10. Watu walikuwa na thamani bwana. Na hiyo yote ni kutokana na kazi ambayo anapoamua kuifanya basi yeye waga anaifanya kweli kweli yani. Tuliza munkari mkuu. Naamini kabisa kwamba Karo hawezi kufa kizembe, maana hakuna hata mmoja anayemuweza kwenye ile kundi lao. Dani alizungumza kujiamini kabisa huku akiwa anamtizama Majimatitu. Ai, huku akipiga kiti chake kwa hasira kweli kweli. Ukimya ukatawala, mara ikaanza kusikia helikopta ikiwa inaunguruma, na walipotazama kwa umakini wakaanza Na mtu akitokea hapa kununua hii nyumba walai nachukua kabisa hela na wewe nampatia kama nyongeza tu yani. Karo aliongea huku akiwa anamsindikiza mdogo wake aliyekuwa anaingia ndani. We bwana, kelele hivi unashindwa kufunga mlango taratibu bwana? Alisikika mzee akiwa anang'aka mara tu baada ya Diana kuingia ndani. Mzee, nitakulipua na bomu shauri yako tu yani. Diana aliongea huku akiwa anacheka na kwenda chumbani kwao. Huyo ndo Diana bwana. Yaani akiwepo nyumbani lazima majirani watajua tu kwamba Diana tayari yupo nyumbani. Ama watajua kwamba kule Diana amerudi kutoka likizo. Maana uwepo wake tu waga unamfanya baba yao awe anapayuka tu kila wakati. Na ukiwa mgeni unaweza kusema kwamba huyu binti anamsumbua sana babake, kumbe babake tu ndiye ambaye hampendi mwanae. Yaani ukichanganya na ule ukichali kwa ameupata baada ya mshambulio la bomu, basi ndio inakuwa ni balaa tupu yani. Wanafamilia wote walikuwa wameshajua ile hali na ndio maana walikuwa hawashangai pindi wanapomwona Diana na babake wakiwa wanachaluana tu. Kazi yao yani waga wao ni kucheka tu yani. Na waga hawataki kabisa kumwacha Diana nyumbani abaki peke yake na mzee wake. Maana wanajua kabisa kwamba atamkuta baba akiwa kanuna kabisa siku nzima na kuzila kabisa kula. Kisa tu kwa nini? Kwa nini amemwacha na mtu asiyempenda nyumbani peke yake? Noma sana. Sasa Diana alishajijua ya kwamba waga hapendwi kabisa babake. Sasa ndo amekuwa akifanya makusudi hatari yani. Yeye alishagazoea kuingia tu ama kutoka lazima abamize ule mlango kwa nguvu kweli kweli. Na alikuwa anafanya makusudi tu ili tu kumkera babake. Na alikuwa anafanya hivyo ili kumkera tu babake, alikuwa anamchukia bure. Yaani walikuwa kama Tom na Jerry ya watu wawili. Balaa kila siku, na ilikuwa haipiti siku bila kutokea mzozo wao. Mwanzoni Diana alikuwa anachukia na kulia, lakini baadaye alipokuja kuzoea na kuelezwa hali ya babake, ilimbidi sasa na yeye awe ni bambidu tu yani. Vipi? Kazi unaendelea nayo? Karo alimuuliza Lecho. Ndio, lakini nataka niache. Ngoja kwanza. Kwa nini? Usiache kwanza. Kuna kazi nataka uikamilishe ndipo uache. Kazi gani tena? Kuna kitu nahitaji kutoka kwa Simon. Unataka kuniingiza kwenye matatizo mengine? Hapana, usijali. Hata mimi nitakusaidia kwenye mambo. Walianza kuingia ndani huku magari yakiwa yanafuata kwa nyuma, walinzi wakiwa wako makini kabisa kila upande ili isije kutokea taharuki ya kusababisha matatizo kwa kila upande. Walifika mpaka ndani kabisa na wakaribishwa verandani, kisha mwanaume mwenye nyumba akajitokeza huku akiwa amezungukwa na vimwana hivi kila upande. Karibu sana. Senzo aliwakaribisha wageni wake huku akiwa anakaa kwenye kiti na sigara yake ikiwa inatoa tu moshi mdomoni. Bwana bwana, mchezo wao watu wawili walikuwa wanaujua tu wenyewe na walikuwa wanajuana tu vyema, maana walishawahi kufanya kazi ya ujambazi na utapeli wakiwa kwa pamoja mpaka pale walipokuja kutengana. Kilichofanya washindwe kutengana kabisa ilikuwa ni kampuni walikuwa wamewekeza kwa pamoja. Wakati wakiwa wanafanya kazi zao pamoja, kila mmoja alishindwa kukubali kumlipa mwenzake ili amiliki jumla. Sio huyo Senzo ambaye kiuhalisia kwamba alikuwa amezidiwa hisa na Maji Matitu, lakini alikuwa hataki kabisa kuachia hisa zake mpaka pale Maji Matitu alipokuja kumfanyia mchezo wa kinyama kabisa na kumpora hisa zote.
Naona bosi bado unatamba kwa kula pensheni yako eh. Maji Matitu alizungumza kwa dharau kabisa akimtazama Senzo. Ulidhani kwamba utanishusha jumla? Wala sio kusudio langu, na sitaki kabisa ushuke jumla ama upotee kabisa kwenye upeo wa macho yangu. Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini waga napata nafasi ya kukuteketeza alafu sifanyi hivyo? Unataka kumaanisha nini? Wewe ndio kengele yangu ambayo ninayoitumia kuniamsha pale ninapokuwa nimelala ama ninapokuwa nakosea. Huku mwanaume akibonyeza button ya kengele iliyokuwa pembeni yake na kumtazama Senzo kwa dharau sana. Okay. Senzo alijibu na kuwapa ishara la dada warembo waondoke pale verandani. Pindi ninaposikia kelele zako basi najua kwamba ni wapi ambapo nilikuwa nimekosea na narudi nyuma kujitazama kisha najirekebisha. Sasa ni vipi niamue tu kukushusha jumla? Katika siku ambayo utajutia basi ni leo ambapo umekuja kwenye himaya yangu mimi. Senzo aliongea huku akiwa anamkazia macho Maji Matitu. Nadhani watu usingizi wa mchana wewe sio bure. Maji Matitu aliongea huku akiwa anapokea glasi ya juisi aliyokuwa ameletewa baada ya kubonyeza ile kengele. Mara pale pale wakaonekanika walinzi wengi wa Senzo wakiingia ndani huku wakiwa wameshika silaha zao na kuwazunguka wakina Maji Matitu waliokuwa wako wachache tu pale ndani. Kwanza ukimya ukatawala na kila mmoja akabaki akimtazama mwenzake kuona atafanya nini baada ya kile kitendo kutokea. Katika vitu vyote ambavyo unafeli kila siku rafiki yangu ni kurupuka kwako tu yani. Nadhani na leo umeleta na kosa lile lile ambalo kila siku waga na kuhukumu nalo yani. Maji Matitu alizungumza huku akiwa ananyanyuka na kwenda kusimama mbele ya kiti alichokuwa amekalia Senzo. Maji Matitu akawa amempangia kitu gani Senzo? Mambo ni mengi, muda ni mchache. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi Maiko the Baddest. Michael mtu mbaya, huyu ndo babake sasa. Babake mwenyewe anatisha hivi, mtoto wake atakuwaje sasa? Hebu tusubiri mtoto wake hapo atakapokuja kuzaliwa, maana ndo ambaye tunataka kusimulia kisa chake halisi, lakini tunataka tujue alitokea wapi na katika familia aina gani. Umeona bana? Maiko the Baddest, Michael mtu mbaya. Tukutane sehemu ya 5. Mtunzi ni Mrs. Director Owen akishirikiana na mkali Amani Kigoe. Mimi Director Owen mwenyewe kutokea hapa Simulizi Mix ndani ya SMX hapo naipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Yeah. Lakini pia kupitia 0677062012 kama unatumia iPhone tucheki huko pia. Subscribe YouTube channel, like, share, comment, basi tuendelee kwa pamoja katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5. Ciao.